Akitoa taarifa ya matukio ya mwaka mzima yaliyoripotiwa kwa jeshi hilo, kamanda wa polisi mkoani Kagera Revocatus Malimi amesema kuwa vifo hivyo vimetokana na ajali 38 zilizotokea katika kipindi hicho ambazo zimeongezeka kutoka ajali 26 zilizotokea mwaka jana na kusababisha vifo vya watu 40. Kamanda Malimi amesema kuwa uchunguzi umebaini kuwa chanzo cha ajali nyingi ni makosa ya kibinadamu, hasa uzembe wa madereva na watumiaji wengine wa barabara, na kutaja mikakati itakayofanywa na jeshi hilo katika kipindi cha mwaka ujao ili kudhibiti ongezeko la ajali hizo.
Tutaendelea kutoa elimu zaidi ya usalama barabarani kwa wadau ambao ni madereva wa vyombo vya moto, watumiaji wengine wa barabara kama watembeaji wa miguu. Tutakagua vyombo vya moto stendi, checkpoint, kuhakikisha vyombo vya moto ni salama barabarani. Na vile vile tutaangalia upakiaji wa abiria na mizigo uwe kwa mujibu wa sheria.
Akizungumzia makosa mengine amesema kuwa katika kipindi cha Januari hadi Desemba mwaka huu yameripotiwa makosa 2746 yakiwamo ya ubakaji, ulawiti, mauaji, unyang'anyi wa kutumia silaha na wizi wa watoto ambayo yamepungua kutoka makosa 3201 yaliyotokea katika kipindi hicho mwaka jana, na kuwa ipo mikakati mbalimbali itakayotumika kupambana na uhalifu.
Tutatoka maofisini na kwenda kuwafuata wananchi, kuongea nao ili kueleza athari za uhalifu katika shughuli zao za maendeleo na namna ya kudhibiti kwa mbinu shirikishi.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.